Shetani akamjaribu Yesu akiwa Yesu yupo kwenye mfungo wa siku 40, na alipokuwa akimjaribu Yesu akamshinda, kwa sababu ndani yake alijaa uwepo wa Mungu, alijaa nguvu za Mungu aliye hai. Akamwambia, badilisha jiwe hili liwe mkate. Mpendwa ndugu msikilizaji unaonisikiliza, Yesu alikuwa kwenye wakati mgumu, kwa sababu pale alipokuwa kwenye maombi ndipo anatokewa na shetani anamwambia badilisha jiwe hili kuwa mkate. Si kwamba Yesu alikuwa hawezi kubadilisha jiwe lile kuwa mkate, alikuwa anaweza. Akasema hatutaweza kuishi tu kwa mkate, tutaishi kwa neno la Bwana. Lakini shetani hakuishia pale. Ndivyo ambavyo shetani anamfuatilia mtu aliye na kitu ndani, humfuatilia hakomi. Alimfuatilia Yesu akijua kwamba ndani yake amebeba ukombozi wa ulimwengu. Hata wewe atakufuatilia sana, kwa sababu akijua tu kwamba ndani yako wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Kuna wakati shetani akamwendea Yesu akamwambia, maandiko yanasema ukijitupa toka juu ya mnara na Mungu atakutumia malaika, watakunyakua, watakusaidia. Si kwamba neno hilo halipo, neno hilo lipo, kwamba alipompandisha juu ya kinara kirefu akamwambia jitupe, kwa maana angejitupa kilingetokea kitu kingine kabisa. Lakini wewe nikuulize swali moja, ndugu msikilizaji unaonisikiliza. Anasema kwamba akamchukua Yesu akaenda akamweka kwenye kinara, akampeleka sehemu gani? Yesu akampeleka. Je, shetani ana mamlaka ya kumchukua Yesu na kumpeleka mahali popote anapotaka? Shetani ana mamlaka kumchukua Yesu na kumpeleka mahali popote anapotaka yeye? Jibu linakuja hapana. Mungu anamleta Yesu ulimwenguni, ana nguvu zaidi ya shetani. Yaani Yesu ana nguvu zaidi ya shetani. Ilikuwa ni ngumu shetani kumchukua na kumyumbisha yumbisha kama ilivyo maandiko yanavyosema, bali alikuwa anachukuliwa kwenye ulimwengu wa ufahamu, akili, mawazo. Anaona kabisa, anazungumza na shetani. Shetani anasema afanye hivi, afanye hivi. Watu wengi hata leo shetani anawatokea katika mawazo, anawaambia nenda kaibe, nenda kabake, nenda kwa mganga wa kienyeji, nenda kilabuni, nenda sehemu mbalimbali za ajabu. Anamtokea katika mawazo. Yaani shetani alikuwa amemtokea Yesu kwamba alikuwa anampeleka mahali fulani, anampeleka mahali, sio kwa kupeleka kwa mwili huu wa nyama huu. Alikuwa anamchukua kwa ufahamu wa akili, kwenye akili, mawazo. Anasikia sauti inamwambia fanya hili, fanya hili. Hata leo watu wengi wamechukuliwa na shetani kupitia mawazo. Mungu atusaidie sana. Lakini nakuombea ushindi mkubwa katika jina la Yesu Kristo. Na kuombea ushindi wa kushinda mpaka dakika ya mwisho. Mungu akusaidie uweze kufa katika Yesu, na Mungu akubariki. Amen. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment, na Mungu akubariki. Naitwa Pastor Nyundo.